Umening'ata, umenacha maumivu.
Islamu. Islamu.
Karibu ndugu yangu, vipi?
Eh bwana. Mwenyezi Mungu ni mkubwa rafiki yangu, huwezi amini. Yaani mwanangu, ile namba nimeipata. Hii hapa itizama. Unaona?
Kwa hiyo ndo namba yule jamaa yake, si ndio?
Hiyo hiyo, mimi na imani kabisa namba ndio itakuwa hiyo hiyo.
Wewe namba umeipata pata vipi?
Rafiki yangu, hiyo namba nilivyoipata, yule bwana alienda kuoga, akaacha simu pale. Kidogo inaingia meseji imeandikwa "Mai vipi?" Basi bwana, kuiona meseji tu, mimi moja kwa moja nikatumia ujanja pale nikakopi, ndio hii hapo naiona hapo.
Kwa 100% huu ndo mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa hapa ya kufanya, wewe baki kama abiria, dereva niachie mimi niendeshe usukani. Hapa sasa tunampigia.
Sawa sawa.
Weka kimya, sikilize mchezo unavyochezeka. Sasa tunaenda kumpigia. Huyo hapa.
Weka speaker. Weka.
Naita.
Sauti sauti.
Halo ndugu yangu, vipi hapo?
Safi, habari?
Salama tu, sijui unaendeleaje, kwema?
Salama. Nani mwenzangu?
Samahani kwanza kiongozi.
Ndio.
Japo nimekupigia unifahamu, lakini kuna jambo kidogo nilikuwa nataka tuongee, na ninavyoona kama kwenye simu haitoleta maana mantiki zaidi, ni vyema labda tungekutana.
Ndio. Ndio. Sasa bila kujitambulisha nitakutana vipi na mtu nisiyemjua?
Naona iko sawa hiyo?
Sawa. Unajua bana, mimi jina langu naitwa Islam.
Ndio.
Inaweza ikawa wewe unifahamu, lakini mimi kuna sehemu nilikuta namba yako.
Ndio.
Nikaona nikupigie, ni vyema tukakutana kwa sababu sisi wote ni wanaume, tukazungumza, tukaweka mambo sawa, kisha maisha mengine akaendelea ndugu yangu.
Ndio. Okay.
Ndio.
Basi sawa, nafikiri hilo halina shida.
Ndio.
Basi nafikiri tuonane nahisi ni kesho kuanzia saa 8 mpaka kwenye saa 10 kasoro hivi. Hapa muda nitakuwa nao.
Basi sawa, shukrani sana ndugu yangu. Ila saa ndugu yangu, labda maeneo labda ya kuonana, ungenipa location ili niweze kufika hapo ulipo.
Basi haina shida. Kwa sababu namba yako, hii ni namba yako.
Ndio namba yangu hii.
Basi haina shida, nitakuwa nitakuelekeza kwa kupitia namba hii.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Haina shida. Mchana mwema.
Sana kwako pia. Sasa hizi hapa.
Safi.
Habari.
Mzuri. Karibuni.
Asante sana. Mimi naitwa Bwana Islamu Ali.
Okay.
Mimi naitwa Digala Njanjala.
Okay. Karibuni, sijui niwasaidie nini?
Asante.
Samahani sana kwa haya nitakayoongea.
Bila samani.
Najua kuna kitu kinaniumiza sana kwenye kichwa changu kuhusu huyu mke wangu mimi. Mke wangu wewe ndo na mahusiano naye na wewe ndo unatembea na mke wangu, na ukiangalia kwamba mke wangu mimi na yeye tumetoka mbali sana, na sijajua kwamba labda wewe ndo umemtongoza mke wangu au mke wangu amekutongoza wewe, au labda hajakwambia kwamba ana mume. Na ndio maana nimefika hapa kukuambia kwamba kiukweli mke wangu sasa hivi hana heshima, haniheshimu mimi, nidhamu imepungua, anajibu anapotaka yeye, anarudi muda anayetaka yeye, hali ya kuwa yeye ni mke wa mtu. Sasa nikaona sio vizuri kwamba nikija kuongea na wewe kama mwanaume mwenzako. Kiukweli nampenda sana mke wangu, nimetoka naye mbali sana.
Hebu stop kidogo brothers. Samahani kidogo. Unajua umekuja moja kwa moja kwenye mada bila mimi kunipa kidogo, yani ufunuo ya mada yako. Umeongea kuhusu mke wako. Mke wako nani? Boss, sijakupata vizuri. Nani huyo?
Labda mimi nikuelekeze brother.
Yes.
Ni mdada mmoja hivi mweusi mweusi anaitwa Hindu. Katoka si muda sana, katoka kijijini kaja hapa mjini.
Okay.
Rafiki yangu hapa anapolalamika ni kweli. Tena ni kweli. Kwa sababu huyu mimi ndo niliyempokea hapa mjini. Na huyu mimi ndo anayekaa kwangu. Huyu bwana alikuja na mke wake. Lakini mpaka sasa mke wake ratiba alizonazo huyu bwana hazijui.
Okay, samahani kidogo, samahani, samahani, samahani. Hello? Sasa samahani kidogo, samahani kidogo, samahani. Naomba nikucheki kama dakika 5-6 hivi, kuna wageni kidogo naongea nao hapa. Samahani lakini. Nimeshakwambia samahani, mbona unakuwa unielewi Kiswahili ndugu yangu? Yes, dakika 7, 7, 8. Oh, sawa. Sawa, haina shida, haina shida. Sawa. Okay. Bana samahani.
Bila samahani.
Unaweza kuendelea brother.
Ratiba alizonazo mke wake hata mume wake sasa hazijui. Na wakati anakuja rafiki yangu hapa mjini, nilimweleza yote Kuhusu hili jiji. Pia wakati anamleta mke wake, kwa sababu yule bwana alitangulia kisha akafuata mke wake. Nilimweka jamaa chini, Bwana Njanjala, kisha akaongea na mke wake kuhusu jiji lilivyo. Alifanya kama nilivyomwambia, lakini kwa mke liliingilia huku lilitokea huku. Mada iliyoleta hapa, yule ni mke wa mtu blaza. Tungeomba tu uachane naye, kwa sababu mpaka hapa ashazaa naye mpaka mtoto.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru.